Hapa sio Dothani. Hapa wapi? Dar es Salaam. Ngapi wanaelewa? Asubuhi nimekuambia pumbavu sio tusi. Pumbavu ni mtu ajuae cha kufanya, hajui. Mimi wakati nakuja juzi nimeongozwa na Gilbert. Nilimwambia Gilbert tunaelekea Kahama. Akaniambia kweli nakupeleka Kahama. Na kweli akanileta Kahama. Iweje nimefika Kahama naanza kuuliza hivi hapa ni Kahama? Nakutana watu wanasema hapana, hapa ni Geita. Mchungaji, naomba tuelewane. Tena mimi nina hasira na wewe sasa, tusije tukaachana vibaya. Tuelewane mchungaji. Umenifurahisha asubuhi bara. Waluteri mna njia yenu. Sisi wa Moraviani hatufanyagi hivyo. Amewaita watoto wote, akawawashia na mshumaa. Manake watoto toka utoto wenu mtembee kwenye nuru, msiende gizani. Mimi ndivyo nilivyokuwa na tafsiri. Ukawaombea na mbaraka, ukawaombea namna hiyo. Sikiliza, mtoto wa Kiluteri lazima awe na akili kama yule mtoto aliyemdanganya binti Farao. Pigia Yesu makofi kama unaelewa. Usijonielewa kipi sasa mchungaji? Wewe unafikiri watoto uliowaombea hapa asubuhi wanaweza kuwa sawa sawa na machokora? Naam. Naam. Mmegoma kuamini, si ndio? Na wauliza naam. Walikuwa kundi hapa asubuhi, kwa jinsi walivyoombewa na baba mchungaji, wamekabidhiwa na mishumaa, alafu wamesoma mistari ya moyo. Vitoto vya Luteri vinatisha. Vinatisha. Vimegonga mistari ya moyo. Wakati vile vingine vinajifunza oya, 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 oya. Vya Kiluteri vinasema mistari ya moyo. Pigia tena Yesu makofi kwa ajili ya hekima ya ajabu. Mchungaji, njoo sasa tuelewane. Njoo tupatane rafiki yangu. Ni muhimu sana tupatane. Tumalize semina hii vizuri. Mchungaji, hivi vitoto kama hicho kikiulizwa swali kama hiki, unafikiri kinaweza kukosa majibu? Kinapika majibu. Kwa hiyo kile kitoto kikamwambia binti Farao, bin anti shikamo, mara huyo mtoto umemwokota? Ndio. Analia sana? Ndio. Nikakuitie mlezi. Akasema ndio mwanangu, una akili nzuri, nenda. Akasema wajinga ndio waliwao, naenda kukuitia mama yake sasa. Kikaondoka. Kikafika huko kikasema mama shikamo, maraba. Unafanya nini? Nalia. Kwani unalia? We kwani hujui nimemtupa Musa juu ya maji? Akasema Musa amedondokea kwenye mikono salama. Nifuate. Follow me. Nifuate. Sikiliza. Kilitembea kama Miss Tanzania. Kikasema nifuate. Kikapiga na kimwambia nifuate. Nifuate. Kilipofika kikasema wewe sikiliza. Kilipofika kikasema sikiliza mama. We mama, we mama mlezi, unajua kunyonyesha? Ndio. Binti Farao, huyu mfanye kuwa mlezi. Binti Farao naye akakubali. Asijue huyu ni mama Raif, ni mama mwenyewe. Mtoto wako sasa hivi anaolewa Uingereza. Mtoto wako anaolewa Uingereza. Sasa fikiria tunaanza kukulipa mshahara. Tu mama, naomba tuwakilishe Uingereza. Nikafanya nini? Ukatusimamie harusi ya binti anaitwa fulani. Tunakuchangia na nauli, tunakupa na mshahara wa kwenda kule. Kumbe bonge la mtoto wako mwenyewe. Wangapi wanaamini kwamba Biblia ilisema hivi? Binti Farao akasema, ninyonyeshe mtoto huyu nami nitakulipa mshahara. Wangapi wanaamini Biblia imesema? Yule mama akasema nipe. Wajinga ndio waliwao.
Akawa anakimbia. Kumbuka kichwa kinasemaje? Kichwa cha jioni ya leo kinasemaje? Naam. Naam. Sasa la kwanza umeruka la Elisha. Umeruka la Eva. Na hili nalo unaruka, we mgumu wa moyo. We jiwe. Ukiruka na mfano huu, we jiwe. Naomba niwaulize swali. Yule mama alikuwa ananyonyesha mtoto wake au alikuwa yatima? Na wauliza, alilipwa mshahara kulipwa mshahara? Inawezekana kumdanganya shetani? Haiwezekani. Mono wasikudanganye. Unajua shetani ana nguvu, shetani yupi aliye na nguvu? Huyu hopeless kabisa shetani huyu. Shetani you are hopeless. Unanisikia? Sikia shetani, you are hopeless. Kwa hiyo pamekuma, nilivyomtukana shetani, pamekuma. Binamu yako wewe ndio maana pamekuma. Mabinamu ya shetani mikono juu. Sikiliza, ili shetani asikuonee mwaka 2019, mwambie shetani you are hopeless. Kwa hiyo wewe usemi, si ndio? Hata kama hujui Kiingereza, mwambie shetani you are hopeless. Rudia tena, sema shetani you are hopeless. Mwambie kwa Kiingereza, devil you are hopeless. Kila mtu ameongea Kiingereza hapa. Mtu ndiye anasema wewe kusoma. Ungeongea Kiingereza namna hii, jipigie makofi mwenyewe, wewe umesoma. Mpaka umeongea na Kiingereza you are hopeless. Saa zingine Kiswahili shetani anachelewa kuelewa. Lazima tumwambie Kiingereza. Mimi sikupenda nikulazimishe, lakini Kiswahili shetani haelewagi haraka. Tunamwambia Kiingereza, shetani you are hopeless, devil you are hopeless. Amechukia anaondoka, hatakufuata tena 2019. Amechukia anaondoka, amezira. Na kweli bye bye shetani, you are hopeless, you are hopeless, you are hopeless. Yaani leo shetani halali, kachukia baraa. Jamani, ngoja ngoja. Inawezekana kumdanganya shetani. Yule mama bwana alifanya kitu kimoja Biblia haijaandika. Utashangaa. Biblia haijaandika kabisa. Yule mama alikuwa anakuwa wa mwisho kufika kwenye mshahara. Wote walikuwa wanapata mshahara halmashauri mwishoni mwa mwezi. Kwa hiyo yeye anachelewa kufika. Alafu akifika pale kwa kuchelewa anafanya. Unajua kwa nini wote wanampisha? Usalama wa taifa wanasema huyo ndio ananyonyesha mjukuu wa Farao. Pisha. Kwa hiyo wanamtafutia jina lake hata kama alikuwa alionekani kwenye mshahara, wanamtafutia. Analipwa, anaondoka. Alafu akifika pembeni anasema kweli wajinga ndio waliwao. Na kula mshahara. Yaani yule mama alikuwa very intelligent. Anasema kama mtoto ni wa kwangu, alafu nalipo. Bucha ya kitimoto iko wapi? Kwa sababu hawa wajinga kiasi gani hawapimi hata DNA. Mnasema DNA, DNA. Hiyo hiyo uliosema, hiyo hiyo ndio nitaka kusema. Mnasemaje? Hivyo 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 sasa ulivyozungumza, hivyo hivyo. Kwamba hata hazipimu hizo. Yaani wanaendelea kutoa mshahara tu. Wanaendelea kutoa mshahara tu. Hata kwamba tumpime, tulinganishe chembe chembe zikoje, zimekaaje, wanaendelea kulipa mshahara. Sikiliza, tangia nimeokoka nimejua shetani atanizubaisha kwa kunivizia, lakini nimejua akili yake ni ndogo, wala hatanisumbua tena. Akili yake ni hopeless. Hopeless. Hallelujah.
Jamani, naomba mniruhusu hata dakika 5 nimalizie kwa Elisha sasa kulipoenda. Kwa Elisha waliendelea, tufikire tukali, tumefika bado, tumefika bado. Kuna mahali akasema ngoja nijisaidie Elisha. Unisikize, unabisha sasa ulikuweko sister. Dharau hizo. Hey. Ngoja, ngoja, ngoja nirudishe tena moyo ni kuna mahali Elisha akasema naomba nijisaidie. Alipochepuka akapiga simu Ikulu kwamba wale wanaokusumbuaga mfalme na kuletea Samaria, panga JW wawepo, panga FFU wawepo, naleta mizezeta, nimeongozana na mizezeta. Akapiga simu alafu akakata. Alipoona hawajamuelewa vizuri usalama wa taifa akaandika message, I'm coming with zetas. Wakasema huyu ni nani aliye usalama wa taifa? Wakauliza nani? Wakasema Elisha. Wakasema oi, ile njemba inayowaonaga maadui wakiwa kwenye nchi yao, hii ya kweli. Wakapanga kikosi. Elisha anaendelea nao, tumefika bado, tumefika bado, tumefika bado. Unisikilize mwana, walikaa JW huko, walikaa mgambo huko, walikaa polisi huko, walikaa immigration huko, walikaa kikosi cha anga, walikaa kikosi cha maji, walikaa kikosi cha nchi kavu. Wale jamaa bado wamepigwa upofu. Akasafiri nao mpaka katikati kama hapa. Akasema you brothers, hey, funguka mpewe kuona sasa. Biblia sio mimi nasema. Biblia inasema wakaondolewa upofu, wakaona. Kuona huku JW, kuona huku mgambo, wakahama. Wamemaliza mafunzo ya mgambo, wana hamu ya kupiga Idi Amin bara, wako hapa. Wakaona JW hapa, magereza hapa. Sasa brother, unafanyaje sasa? Wangapi mmesikia ule mstari nimesoma, kile kifungu nimekusoma? Mfalme wa Israeli akasema nipige, nipige. Elisha fuatilia, mwishoni alikataa. Alifanya dharau. Mimi Elisha nitamuuliza nikifika mbinguni. Elisha, jiandae kunisikiliza nikija. Wale ambao hamuelewi manake mbinguni hamwendi. Wangapi mbinguni mnaenda? Wangapi mtamkuta Ibrahim? Wangapi mtamkuta Elia? Wangapi mtamkuta Yesu wa Nazareti? Wangapi mtamkuta Elisha? Mimi nikifika mbinguni nitamuuliza Elisha, how are you Elisha? Ataniambia I'm okay. Nitamwambia hivi, ulifanyaje ile dharau? Wangapi mnataka kusikiza dharau Elisha alifanya? Mfalme aliposema nipige, akasema hapana, waletee roshoro ya Kimasai wanywe. Akasema nipige, akasema usipige, wachinjie mbuzi wa Kimasai wale. Biblia inasema wale jamaa kwanza wameondolewa Dothani, wamepelekwa Samaria. Wamechoka walivyotembea, wamefika kule, wako katikati ya jeshi, wanaandaliwa chakula. Mimi hata sijajua kama kile chakula walimaliza kula au, kwa sababu unakuleje chakula labda kina sumu ya panya. Yaani jamani, kuna wema gani? Mimi nilikuja kukuua wewe. Samani baba mchungaji, namalizia sentensi hii tu, tunaomba baba mchungaji. Nakuomba nimalizie, nitaumwa nisipomaliza. Jamani, nitapata malaria. Nimalizie. Wangapi mnaniruhusu nimalizie kamstari haka haka tu? Mama, wewe inakujia akilini, mimi nilikuja kukuua. Alafu umeniteka toka Dothan, umenipeleka Samaria. Alafu unaniambia chukua juisi hii kunywa. Mama, mimi nitaamini kwa mimi nilikuja wewe kukuua. Sikiliza mama anasema huo ndio
Huo ndio msamaha wa kweli.
Kwa hiyo unamaanisha wadada ambao wako hapa kweli wanaweza kuwasamehe waume zao kiasi hicho kweli?
Wasamehe, wanatakiwa wasamehe, wasamehe ili yule bwana aweze.
Wamekuta message za mapenzi kwenye simu.
Mimi sio ninasema mhubiri mbaya wenu, mama huyu hapa. Huyu ndio mama mbaya wenu. Wadada wote ambao mmekuta message za mapenzi kwenye simu za waume zenu, mama huyu anasema muwasamehe. Anasema muwasamehe, muandalie mtori kesho asubuhi na message zao. Wangapi mko tayari kusamehe hapa? Jesus, mnaweza. Wewe umenyosha mkono hivi. Huyu dada amesema nitajaribu. Yaani wakati nyie mnafanya hivi, yeye amefanya. Yaani kabisa umekuta message ya mapenzi. Hajawahi kukuita wewe dear, lakini amekiita kimada dear, sweetheart, my roshen, my carpet. Wanaume koma, koma wanaume, wanaume koma, koma wanaume, wanaume koma. Samani yanawahusu nyie, mimi hayanihusu, mimi nimeokoka. Wangapi wanaelewa somo? Wangapi wanaelewa somo? Biblia inasema Elisha akamwambia mfalme wa Israeli, wape chakula. Kwa hiyo jamaa wale walikuwa nakula chakula huku wanafikiri hivi chakula inawezekana tu hawataki kutupiga risasi. Humu lazima kuna sumu ya panya. Sisi tulikuja wao kuwaua, alafu wao wanatuandalia msosi. Is it possible? Alafu sasa mono hakuna hawakula kwa hiari. FFU wako pale wasema kula. JU wanasema kula. Mgambo wanasema rais ruhusu tutembeze mabomu ya machozi sasa hivi. Elisha anasema hey, acha, acha. Mitume wanasema tuombe moto ushuke. Yesu anasema acha, acha, acha. Alafu Biblia inasema walikula wakashiba. Alafu wakaambia haya, mnaweza mkakumbuka njia ya kurudia kwenu? Aramu, iko wapi? Hii hapa. Haya, ngupande. Wakapiga ngupande, nguu sawa. Gwaride la kutembea kwenda kwenu. Mmoja aliuliza Kinyakyusa, kwa hiyo mmetusamehe kabisa? Sikiliza, wangapi watakuwepo tena kesho jioni ili tumalizie kipande hicho? Muda wetu umesonga. Simama juu tuombe, simama juu tuombe, simama juu tuombe. Mwambie jirani yako inawezekana kumdanganya shetani. Mwambie tena jirani yako inawezekana kumdanganya shetani. Sikiliza mama Mono, mwambie mzee Mono inawezekana. Hebu njoo mara moja, nenda kamwambie Mono, nenda kamwambie Mono. Hebu nenda kamwambie Mono, nenda haraka na kutuma msaidizi wa askofu. Kimbia, kimbia mama Mono, kimbia. Mwambie Mono inawezekana kumdanganya shetani. Pigia Yesu makofi, pigia Yesu makofi, pigia Yesu makofi. Inua mkono wako. Sema Bwana Yesu, jioni ya leo nimesikia na kwamba nimeumbwa kwa mfano wa Mungu. Akili yangu iko juu ya uwezo wa shetani. Tangu sasa nitamdanganya shetani na kazi zake zote katika jina la Yesu. Funika macho yako mahali ulipo. Inua mikono yako juu. Jehova Mungu, wewe ndiwe uwekae maarifa kwetu ili kutufanya tuwe hodari. Mfalme mwamba wa uzima, umetupitisha kwenye shule ili tuwe hodari. Jioni ya leo mioyo yetu imekata shauri kwamba inawezekana kumdanganya shetani. Ibilisi mlaaniwa, shetani roho halisi unaisikia. Tangu sasa hautatutesa tena. Umetudanganya vya kutosha. Wewe ndiwe joka la zamani, mwenye roho ya udanganyifu. Umetudanganya vya kutosha. Tumegundua tunazo akili kuliko wewe. Hatutadanganyika tena. Kwa jina la Yesu hatutadanganyika tena.
Tutakuwa werevu kuliko wewe. Akili zinaturejea tena, ufahamu unaturudia tena, maarifa ya mbingu yanaturudia tena. Pokea kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu pokea, pokea kwa jina la Yesu wa Nazareti. Amen. Hebu mpigie Bwana Yesu makofi. Rudishe heshima, sifa na utukufu katika jina la Yesu. Amen.
Maisha haya inapita tu, hali ya sasa ni kwa muda tu, ushindi wangu ukaribu nami, mtetezi wangu
Chukua sadaka yako wakati wimbo unaendelea huo. Chukua bahasha yako, endelea kuimba.
nilivyo,
Na kama hujapata bahasha, wahudumu wakupatie.
sitabaki kama,
Leo ni siku ya shukrani. Usibaki kama ulivyo, kuwa sehemu ya baraka hizi kwa kuiwezesha huduma hii, kwa kumshukuru Mungu kwa sadaka yako.
sitabaki kama, sitabaki kama nilivyo.
Sitabaki kama nilivyo, sitabaki kama nilivyo, sitabaki kama nilivyo, sitabaki kama nilivyo.
Kama hujapata bahasha, nyosha mkono uweze kufikiwa.
Silalami
Yeah.
wala sikufuru, najua ni darasa napitishwa, imani yangu penye kipimo, najua itapita tu, sitamani vya wengine wala sijilinganishi, najua.